Habari za jioni Watanzania wenzangu. Kuna vitu nataka nikiongelea hapa viwili kwa upande kwa wanaume na wanawake. Namba moja, wanaume sio kitu kizuri kuwa na kitambi, yaani kabisa. Sawa, tuna homoni nimetoka kuongelea juzi kwenye kipindi, lakini watu wameniquote vibaya. Sijasema tuna hormones moja, lakini nimesema kuna hormone moja ya muhimu sana, testosterone kwa mwanaume. Unatakiwa ulinde hiyo kwa at all cost, kwa gharama zote, kwa sababu ule ndio wanaume wako. Nguvu za kiume zinatokea pale, misuli inatokea pale, base inatokea pale, kujiamini kunatokea pale, maamuzi magumu, kila kitu kinatokea pale kwenye testosterone. So unatakiwa kulinda sana. Mwanaume tukua na kitambi. Mwanaume ukishakuwa na kitambi, it means una fatty liver, una insulin resistance, una matatizo ya uzazi lazima utakuwa nayo. Okay? Yaani just imagine kuchimba tu viazi itakusumbua sana. Huwezi kuzunguka uwanja. Sawa, hapo utahitaji Viagra, utahitaji kujiboost, vitu ambavyo vinakuletea matatizo mengine baadaye. Same same kwa wanawake. Yaani mwanamke hutakiwi kuwa na kilo zaidi ya 80. Hautakiwi. Sijui wanasema sijui wengine tuna mifupa mizito, sijui wengine familia yetu imekuwa hivi. Hapana, hicho kitu hakipo. Hautakiwi na kilo 80, zaidi ya 80. Kwa sababu gani? Hata shape mnaosema labda familia yetu ya zamani tulikuwa sisi tuna mifupa mizito, tuna uzito mkubwa always. Lakini wanawake wa zamani hawakuwa tofauti na sasa hizi. Wanawake siku hizi wana kitambi. Yuko chubby. Yaani kuna mwingine ndio uso wake ni mzuri, uko chubby, like unaonekana vizuri, lakini huo sio uso ambao unatakiwa nao. Hasa mwanamke. Okay? Yaani tuko vizuri sana kwenye kutafuta angle, kwenye kupiga picha. Kitu ambacho ni kibaya sana, tunajiona tuko fine lakini we are not fine. Sawa, unatakiwa upunguze uzito. Huo ni saizi matatizo ya uzito wako, lakini PCOS inakuja, mambo ya uzazi yanakuja, kila kitu kinakuja. Na hivyo vitu huwa vinakuja baada ya muda, fibroids vyote vinakuja, viko njiani. Kikubwa kufanya mazoezi na kuzingatia diet. Mwanaume ondoa hicho kitambi, okay? Usizingatie weight. Mwanamke zingatia weight yako isizidi zaidi ya 80. Na punguza hicho kitambi. Una estrogen hormone za kuzidi. Yaani mwanamke estrogen ikizidi ni tatizo. Na ubaya siku hizi tuna estrogen fake ni nyingi sana, zipo kwenye kila kitu. So unatakiwa uzingatie kufanya mazoezi japo mara tatu kwa wiki, strength training. Nyanyua vidambeli, weka viweke ndani vidambeli, piga mara tatu kwa wiki, sio mbaya. Sawa? Punguza vyakula vya ajabu ajabu, vyakula ya matakataka kiwandani kwa sijui machipsi, mawali, maugali, upunguze punguze kidogo. Fanya mazoezi kama nilivyosema, punguza matumizi ya ngano, masukari. Punguza maziwa, punguza ya madude. Alafu uone maajabu. Kula chakula organic, kula chakula raw. Vyakula vipo sana vya bei rahisi huko mtaani, lakini tumeshindia wali ugali, wali ugali, wali ugali chips, wali ugali chips. Ukitokea umekula leo viazi unaambia una nani? Wanasema oh, toa uthibitisho kisayansi. Ah, maamuzi ni yako. Mimi siwezi kuthibitisha chochote. Maamuzi ni yako, utaamua.